Fresh.
Tumeona umeshiriki kamilifu sana kwenye tukio la Jux, yani umejitoa, sio hapa tu, tulikuona Nigeria pia, and I was like, mimi mwenyewe nilijiuliza Irene Paul na Jux, kumbe kuna ukaribu, au Irene Paul na Priscilla? Yani kawa najiuliza hapo ni Irene Paul and Jux au Irene Paul ukaribu na Priscilla?
Apparently ni Irene Paul na Fatma to Jux, from Jux to Priscilla, Priscilla, marafiki za Priscilla and so on and so forth. Yes.
Sawa, neno lako kwa hiki ambacho wamekifanya siku ya leo. Of course wameshafunga ndoa, lakini neno lako.
Tunashukuru sana. Hatimaye tumemaliza. Safari ilikuwa ndefu Mchaga.
Mimi sina hakika tumemaliza kweli hapa.
Inatosha. Wametufukutua. Tumepambana, tumeweza. Mtanange tumeumaliza. Ni ile mambo tunaweza, ndio hii. Tumemaliza salama. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa hivyo jamani, tunawatakia kila laheri. Maisha sasa yaendelee, maana hapana jamani.
Okay, hivi unajua bwana, ukiambiwa kwamba Irene Paul yuko kwenye ndoa unaweza usiamini kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa yuko very low key kwenye swala zima la mahusiano yake ya ndoa, yeye pamoja na mume wake. I've never seen Irene Paul akiwa anamposti mume wake ama sijawahi kuona hicho kitu, you understand? Kitu ambacho mimi kilinipelekea kumuuliza ndugu yetu, bwana Irene Paul, vipi na wewe eh? Ndoa yako lini? Ndo pale akatujuza, mbona mimi tayari niko kwenye ndoa kitambo. Mimi nikagwaya nikashangaa, he jamani, kumbe Irene Paul uko kwenye ndoa, mimi sijui, walimwengu hawajui. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni mtu ambaye yuko low key sana.
Hebu malizia.
Lini? Lini sasa?
Nini?
Umenielewa?
Ujue Jux amefanya kitu ambacho yani amebutua, tunasema unabutua kombolela, wenzako wanapona. Amenielewa? Unajua mchezo wa kombolela unabutua bu, wenzako wanapona. Sasa mimi hiyo lini ya nini? Kwenye movie?
Ah, sio kwenye movie bana.
Kwenye nini?
Na wewe kuwa kama Jux and Priscilla.
Jamani, mara ngapi sasa Mchaga? Au unataka nifanyia mna hela kutuanzisha sasa hivi mambo?
Hivi ilikuwa ni kimya kimya?
Muone anavyoshangaa nyie Mchaga, kama mimi nilivyoshangaa nguo yako leo.
Really?
What? What? Excuse me? Watazame nini wanajua? Ni wewe tu ndo hujui.
Kweli? Jamani. Yaani najaribu kuvuta picha kumbukumbu zangu.
Kwa hiyo mimi naenda age go, lakini matukio yangu yanaendana na umri wangu. Sarakasi zangu na zako hatulingani Mchaga. Ila wewe ni lini?
Ex una bas
Wewe ni lini?
hopeful mwakani.
Sawa mdogo wangu.
Wakijaliwa.
Sasa wewe ukija mambo yatakuwa kama haya, kama nilivyojitolea huko.
Yeah. Okay, wakati bwana anapiga story na Irene Paul, by the way ilikuwa ni off mic. Moja kati ya vitu ambavyo niligundua ni kitendo cha yeye kuweza kudumu kwenye ndoa. Na kwa nini ameweza kudumu kwenye ndoa kwa muda mrefu na kuto kuona hayo makelele makelele kwenye mitandao kama ambavyo tumezoea kuona pengine kwa watu wengine. It's because alikuwa ni mtu ambaye alikutana na mume wake kipindi ambacho yeye anajitafuta, yani back in the days, sio Irene Paul huyu ambaye tulikuwa tunamfahamu sasa hivi. Mpaka amekuja kujipata, still alikuwa bado na mume wake, you understand? Kwa hiyo ameweza kumaintain kwenye ndoa, ana experience kubwa sana kwenye ndoa na yuko kwenye ndoa kwa muda mrefu. Pengine labda ana message gani kwa ndugu yetu Jux na Priscilla ambaye recently ndo ameingia kwenye ndoa, na ukitazama Jux ni maarufu mkubwa, lakini pia the same to Priscilla ni maarufu sio tu Tanzania, Nigeria na Afrika kwa jumla. Message ya Irene Paul kwa wanandoa wapya.
Ndoa sio lele mama, nasemaga kila siku, lakini experience ya mtu mmoja haiwezi kuwa experience ya mtu mwingine, na they are still young. Watapata mambo mengi kwa sababu kila mtu amekuzwa katika bara tofauti, kwa tabia tofauti na watu tofauti. Mapenzi yanapita yote, yanafunika yote. So ninaamini kwamba kila mtu ana mapungufu yake, lakini katika yale mapungufu ndio tunapata nguvu zetu. Ya wasitiriane kwa kweli. Tumesikia mengi lakini wasitiriane.
Sasa sisi tunashukuru kwa muda wako.
Ni ya watu wawili, wasiingiliwe jamani. Online sio sehemu ya mapenzi ya mtu. Yaani online watapita, ni kijiti tu tunapokezana, lakini waendelee na mapenzi yao. And love is a beautiful thing y'all.
We love you.
We love you. Eh?
We love you. Wasafi TV.
I know. Wasafi is my home. Eh?
Refresh.